Haya, microphone yanayo, malizia hapa tujibu.
Baba, naomba niongee. Tuteuliwa dasi wa awali akatuahidi kwamba atatenda kazi, alikuwa Nicodemus Shirima. Alivyopewa chake mezani akaanza kutukaribia na hataki hata kutuona ofisini kwake. Tukaomba kwamba tukashtaki kwa mkuu wa wilaya huyo dasi wa awali.
Nani hataki waona? Haya, ngoja kwanza. Dasi unamfahamu dada?
Namfahamu. Namfahamu.
Wewe ndio unakula maisha mali zao.
Hapana, mimi ni dasi mpya. Huyo ni dasi wa wale kama alivyokuwa anasema. Tunaendelea.
Baba, naomba nieleze baba, nieleze nimalize. Naomba nipewe nafasi baba niongee.
Wewe unayo, utaongea tu. Endelea, yani wewe utasikilizwa tu.
Huyo dasi alipopewa chake baba akawa mkali. Akaniambia tena, wewe Esther, ongea ubakize, usinichezee mimi. Nikamwambia sawa baba. Tukaandika barua kwa mkuu wa wilaya tukamuomba dasi yule mwingine.
Dasi upi huyu? Sasa sikiliza.
Nisikilize baba, naomba nipe nafasi.
Sikiliza basi. Sikiliza basi.
Naomba niendelee.
Sikiliza basi. Kwanza na haki. Unajua ukiumizwa maumivu yake sio mchezo, si ndio? Wewe omba yasikukute. Hey. Sasa sikiliza. Huyu dasi mpya.
Ndio.
Na weka microphone mdomoni.
Ndio.
Huyu dasi mpya.
Ndio.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Na yeye anayesimamia mirathi yenu nani?
Na ni yeye sasa aliyeteuliwa kwa sasa. Wamesema hiyo ni ofisi ya dasi iliyoteuliwa, sio jina la mtu. Kwa hiyo akaingia yeye sasa kwamba
Aya, ngoja basi, twende taratibu tu.
ndio.
Nataka tuwahi, kila mtu asikilizwe hapa. Utemi bwanangu wewe na mpulange. Bana maana mpele chaki. Eh? Twe hame. Ejegeke. Tomaka. Sasa nisikilize.
Ndio mheshimiwa.
Huyu dasi mpya mpaka dakika hii anasimamia haki zenu?
Ndio. Ndio. Bado mheshimiwa.
Haya. Unataka afanyeje?
Naomba sasa unisikilize. Walikuja hapa wanasheria kutoka ndio.
Wewe sikiza, wewe sema unataka huyu dasi afanyeje?
Dasi naye sasa hivi hataki kuelewa. Mheshimiwa. Tulikubaliana kwa kikao cha kwanza, walikuja wanasheria kutoka Dar es Salaam, walita, tukakaa nao, wakatuelekeza kwamba mkubalini dasi awasaidie, msimamie mirathi yenu ifike mwisho. Tukamkubali kwamba simamia sasa, lakini katika usimamizi wake hataki sasa hivi kutusikiliza. Tuliambiwa na wale wanasheria kwamba kila familia atoke mwakilishi mmoja wa kuambatana na dasi kwenda kufuatilia hiyo mirathi. Sasa hivi anatumia barua, hataki twende. Mimi nikahoji hilo swala la kwamba mzee hakuacha mikopo benki, inakuwaje hawa wa benki tuwatumie barua wakati wao ndo wana mikopo na wanatakiwa wawakilishe mikopo yao kwenye familia? Baba, zinatumwa barua kwenye maofisi, kitu ambacho sisi mpaka sasa hivi tumeona hatuna imani tena ya kutendewa haki, kwa sababu hatuwezi kutambua madeni ambayo hatuyajui ndani ya miaka 10. Baba, tunaambiwa eneo liuzwe kwa ajili ya madeni na kodi hizo hatujui nani anakula.
Haya. Sawa, ngoja. Sawa, sawa. Sasa wewe urefu wako ndio wakula kodi.
Hapana, sijawa kodi yoyote. Ndio.
Haki zao ziko wapi?
Kama alivyoeleza, ni kweli tumekutana vikao. Mwezi wa 11 tuliita watu kutoka RITA makao makuu ambao walikuja kwa ajili ya kutoa ufafanuzi zaidi. Na walipofika tulifanya kikao na familia hii. Familia ambayo ina wake 6, mmoja marehemu, sasa hivi wako 5. Tukakaa kikao kwamba hii mirathi imekaa muda mrefu na mimi nimefika tuweze kuifanyia kazi. Tukakubaliana mambo ya kufanya. Kikao cha kwanza tuliweka makubaliano, tukakutana kikao cha pili tukaweka makubaliano mengine ya kufanyia kazi. Mwanzoni mwa mwezi huu 2024 tumekutana tena. Hao watu wana mirathi, kuna mambo wanadai ikiwemo shamba la Matongo, kuna nyumba 3, kuna magari 4 na kuna nyumba moja wanasema iko Mwanza. Katika familia wengine wanasema imeuzwa, wengine wanasema haijauzwa. Tukakubaliana tuandike barua kwenda kwa kamishna msaidizi wa ardhi Mwanza aweze kusema je, ile nyumba inasoma nani? Tarehe 10, nadhani tarehe 15 tumekaa mwaka huu. Tumeandika barua hizo kwenda kule tupate majibu. Mpaka sasa nimeshakutana nao mara tatu na tumekubaliana, tumeweka wiki plan mpaka kufikia mwezi wa pili tu tumekwisha kumaliza hii mirathi. Kwa sasa hivi hatua zinaendelea.
Na kule kwa ardhi wameshawajibu?
Hawajatujibu bado. Tumeandika tarehe 15 mwezi huu. Tulikaa kikao cha familia.
Wapi?
Mwanza. Wanasema
Haya, shuka pale Mwanza hapa ni karibu tu. Shuka, piga simu tupate majibu.
Haya.
Subiri wewe. Tuombe microphone. Mpe mtu mwingine. Wewe subiri majibu. Wewe subiri tu hapa hapa tutapata majibu. Haya, mpe huyu baba hapa.
Mheshimiwa.
Tuemale Mololo ya.
Mheshimiwa.